Karibu Zainab Online TV, elimu na maarifa.
Acha kukata tamaa katika maisha. Mimi nimehangaika sana katika maisha yangu, lakini baada ya kutumia mafuta haya kiboko ya Zaina Yasi yenye kubatilisha uchawi, kufukuza masheitani, kufungua vifungo vya kichawi katika maisha, kung'arisha nyota, inarejesha mvuto, inafukuza chuma ulete, inaondoa maumivu na kuondoa uchovu kwa kuchua, na kubwa zaidi, kurejesha nguvu za kiume na kurejesha ladha ya tendo la ndoa kwa waliorogwa au wenye kusumbuliwa na jini mahaba.
Mafuta ya Zaina Yasi yanapatikana katika duka la dawa za Kisuna la Abu Jadawi Islamic Dua Center lililopo Mbugani, soko jipya jijini Mwanza. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0763 70 95 05 au 0789 70 95 05.
Assalamu alaikum mtazamaji popote pale ambapo upo, bila shaka haujambo, bila shaka uko poa kabisa. Mimi naitwa Hassan Yusuf. Katika pitapita zetu kwenye mitaa pia tumekutana na Alhabib Sheikh Hassan Yasini Mchondo, Sheikh wa kata ya Kiseke. Tunataka kujua hasa kuhusiana na kama pia na taarifa ya tarehe 30 ya mwezi huu kutokana na kile ambacho kitaenda kufanyika katika uwanja wa Nyamagana ambao unafanyika harambee kubwa kabisa tarehe 30. Sheikh, assalamu alaikum.
Wa alaikum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kwema?
Kwema, alhamdulillah.
Sawa, alhamdulillah. Taarifa ya tarehe 30 upo nayo?
Naam, ninayo. Na hii taarifa manake mimi ndo mwenye nayo. Taarifa hii mimi ndo mwenye nayo, na hapo umetuvikuta katika mtaa huu nimekuja kuandaa kwamba mimi nitaianza hii tarehe 17. Naianza tarehe 17 jambo hili kwa maana ya kuihamasisha zaidi jamii ili kuendea kwenye tarehe 30 huu mwezi wa 7, harambee kubwa ambayo itakayofanyika si kimkoa, kitaifa, kwa sababu kuna watu wanatoka Uganda, Kenya, Zambia, South Africa ambao wote Burundi, Kongo watakuwa wako hapa uwanja wa Nyamagana.
Wewe unaianzaje Sheikh kabla ya tarehe 30? Unatumia mfumo gani?
Mfumo ambao tumeuandaa kwanza hapa unaniona nimekuja hapa naandaa mimi kadi. Kwa maana tarehe 17 tutakuwa na vitu vinne. Tutakuwa na maulid kwanza kwa sababu ni jambo linamkurubisha Mtume. Lakini pia tutakuwa na dua kubwa kwa ajili ya Mwenyezi Mungu aiweke kheri. Lakini tatu, tumechokiona cha kufanya ni uhamasishaji wenyewe. Kwa hiyo tumeliandaa jambo hili na tutalifanya kuanzia saa 3 asubuhi mpaka saa 7 kamili tutakuwa tumelifunga jambo hili kwa maana ya umma mkubwa ambao tumeuandaa ili kuja kuamsha huu mkoa wa Mwanza utambulike kwamba mkoa wa Mwanza sio mkoa wa kulala. Ni mkoa ambao yupo shekhe wa mkoa Alhaji Sheikh Hassan Musa Kabeke ambaye halali anahangaika huku na huku kwa ajili ya kufikia mahala kwamba jamii ya Mwanza iwe ni jamii yenye kuwa salama kwa ajili ya Mwanza yao.
Hii inafanyikia wapi?
Hii jambo letu linafanyikia Kiseke pale Masjid Jihadi ambao ni mtaa wa Nyabusaru. Kwa hiyo yoyote yule ukisema naenda Kiseke Nyabusaru au katumia maarufu Nsumba Msikitini, ukisema Sumba Msikitini jirani na kituo cha Rubida unafika bila wasiwasi.
Sawa, kwa mtazamaji pia chukua hiyo tarehe 17 katika msikiti wa Kiseke Masjid Jihadi pale kuna shughuli inafanyika kuanzia saa 3 asubuhi mpaka majira ya saa 7 adhuhuri ambayo itakuwa na mkusanyiko wa vitu vingi, lakini pia na hili ambalo tunalizungumza hapa na Sheikh Mchondo litaenda kufanyika. Wewe ni shekhe wa kata ya Kiseke, wito gani hasa ambao unautoa kuhusiana na jambo la tarehe 30 pale katika viwanja vya Nyamagana kwa waumini wa Kiseke kama kiongozi, lakini pia na Waislamu kwa ujumla?
Ninatoa wito kwamba jambo hili tulitakiwa tuseme talaatul badrun alaina. Hii ni nuru iliyoingia. Kwa hiyo Kiseke yote kila siku maimamu wa misikiti, waumini, kazi yangu ni kuwabusti kila siku kwamba hakikisheni matangazo yanaenda. Hivi tulishaanza matangazo kila siku kata ya Kiseke kwa maana ya kuhakikisha tunahamasisha jambo hili ili watu waje kwa wingi kwa maana ya kulitengeneza jambo hili. Na ndio maana tumeongeza kitu kingine pale, tutakuwa na upimaji wa presha bure. Yaani sisi wenyewe idara ya tablighi mkoa wa Mwanza tutakuwa na upimaji wa presha bure, shinikizo la damu la juu. Kwa hiyo tumeandaa hivi vitu vyote hivi kwa ajili ya umma uweze kunufaika. Kwa hiyo tunawakaribisha sana watu waje Kiseke siku ya tarehe 17, na mgeni rasmi ni Sheikh wa mkoa mwenyewe wa Mwanza Alhaji Sheikh Hassan Musa Kabeke.
Na dua hii tunaikusudia itaongozwa na yeye mwenyewe Sheikh wa mkoa Alhaji Hassan Musa Kabeke. Kwa hiyo utaona kwamba ni jambo tumeliandaa kwa ukubwa wake ambao sio wa mchezo.
Sawa, kuhusiana na harambee una wito gani kwa Waislamu kwenye tarehe 30?
Tunachowahusia Waislamu wajitahidi kwamba harambee sio kwamba ni kitu kikubwa sana. Unaweza ukaja na 500 kwenye harambee kama hauna, lakini ukaja na shilingi 500, mkiwa watu 10 mmetoa 5,000. Kwa hiyo nihusie kwamba ni vizuri wasilioni jambo hili kwamba ni jambo gumu sana, ni jambo jepesi, lakini waje waone kutakuwa kuna vitu mbalimbali ambavyo inawezekana mtu hajawahi kuviona toka ameishi, ambavyo vimeandaliwa kwenye hiyo harambee. Kwa hiyo ni vizuri tunaomba wachangie, na sio Waislamu tu tunachosema, kwa sababu kituo cha afya sio cha Waislamu, kituo cha afya ni jamii. Kwa hiyo mimi naiasa jamii yote, na ndio maana kule Kiseke nawaambia wazungumze kwa uwazi, na wakati mwingine hadi kwenye vilio si tunalisema hili, kwenye maharusi tunayasema hili, na tunaihamasisha jamii na jamii inakwenda inaelewa. Kwa hiyo malengo tunaikaribisha ni jamii kwa ujumla na si Waislamu peke yao.
Shukrani.
Asante sana.
Haya, tuko maeneo mbalimbali tukijaribu kuzungumza na viongozi mbalimbali kuhusiana hasa na jambo la tarehe 30 ya mwezi huu wa saba katika viwanja vya Nyamagana ambapo inafanyika harambee kubwa kabisa ya ujenzi wa vituo vya afya katika jiji zima la Mwanza. Taarifa nipo nayo ni kwamba Sheikh na Mufti Mkuu wa Tanzania Sheikh Abubakari bin Zuberi bin Ali Mbwana Mujaddid al-Asr ni mmoja pia wa viongozi wakubwa ambao watakuwepo. Mapema tu kuanzia asubuhi shughuli itaanza. Hakikisha haukosi kwa mkazi wa jiji la Mwanza na maeneo ya jirani. Mimi Hassan Yusuf.
Ili kupata haya na mengine mengi, usiache kusubscribe Zainab Online TV.